Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Ya hayawi hayawi, sasa tunasema yamekuwa. Kilichokuwa kinasubiriwa ni nani ambaye ataweza kutia mchanga kitumbua kati ya Fadlu Davids na wekundu wa Msimbazi Simba. Hiko ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa, na ndio maana kupitia chaneli zetu tuliwahi kuposti before kwamba Fadlu ataondoka Simba. Mwanzoni wakati tunatoa taarifa hizi, wapo waliotutukana kwa sababu ndio chaneli ya kwanza kabisa kuweza kuzungumza kwa kina kwamba Fadlu anaondoka, ikiwa ni mara baada tu ya dabi ya Kariakoo kupigwa pale kwa Mkapa Dar es Salaam goli 1-0. Sisi tukaona kabisa hapa Fadlu anaondoka, lakini vyanzo vya ndani vya chaneli hii vikasema a, ngoja tuchimbe dipu. Tukagundua kwamba tayari Fadlu alishasinya mkataba wa awali, yani kandarasi ya awali na Raja Casablanca. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa inasubiri muda tu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Davids Fadlu ameandika akieleza, akiwashukuru mashabiki wa Simba tangu kufika kwake Tanzania, jinsi ambavyo Simba wamempokea, lakini pia jinsi ambavyo Simba wanampenda, na yeye amefurahishwa na mapokezi ya wanasimba kwa ujumla wake, lakini pia anasema mpaka anatoka Tanzania kwenda katika nchi ambayo hajaeleza, basi Simba itabaki kuwa sehemu ya maisha yake, yaani itabaki katika moyo wake Fadlu, kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa na usongo sana na football. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni Fadlu au Simba, yupi ambaye ataanza kuweza kuterminate kandarasi, yani kutenganisha ule mkataba kati ya Fadlu na Simba ama Simba na Fadlu. Simba walikuwa wamekaa katika mtego wakimsubiri Fadlu ili aweze kutoa ujumbe kwamba yeye ndio ameipa thank you Simba, ili sasa waanzie hapo kuweza kudai fedha zao. Lakini vile vile pia Fadlu naye alikuwa anasubiria Simba waseme tumeachana na wewe na huyu ni kocha wetu mpya mwingine, ili sasa moja kwa moja Fadlu aweze kupata fedha kwa Simba. Lakini kwa kiashiria hiki sasa, kwa kile ambacho kimezungumzwa, Fadlu ametoka hadharani, inamaanisha kwamba Fadlu ndio ambaye anaenda kuilipa Simba kuvunja ule mkataba kwa thamani. Kumbuka Fadlu katika ardhi ya Tanzania ndiye kocha ghali, sio utaelewa vizuri zaidi, ndiye kocha pia ghali zaidi ambaye alikuwa analipwa vizuri kwa sababu kabla ya Ibenge Fadlu kwa msimu mzima anapata bilioni 2 za Kitanzania, thamani ya bilioni 2 za Kitanzania.
Kabla ya Ibenge.
Ukijaribu kuangalia bilioni 2 za Kitanzania ni fedha nyingi sana ambazo hakuna kocha aliyekuwa analipwa hivyo katika ardhi ya Tanzania. Fadlu amekuwa kocha wa kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye kitendo chake cha kuwapa thank you Simba, sasa anawalipa Simba. Lakini sasa tuende mbali zaidi na taarifa, kwa sababu tulisharipoti Fadlu kuondoka, Fadlu kuondoka. Yupi sasa ambaye anarithi viatu vya Davids Fadlu? Hapo nadhani ndio story mpya ambayo bado tunaenda kuichakata, lakini sisi kupitia channel yetu hii bora kabisa tayari tumeshalijua jina la kocha mpya ambaye anakuja kurithi mikoba ya Fadlu, na mazungumzo yameenda vizuri kuanzia 1% mpaka 99%. Kama hakutabadilika chochote, basi huyu ndiye atakuwa kocha mpya. Kumbuka mwanzoni tuliripoti kuhusiana na Miguel Gamondi, namna ambavyo Gamondi alikuwa anahitajika kweli Simba walimapproach, lakini baadaye Simba wakaja kuona pia Singida Black Stars nao wana expect vitu vingi sana kwa Miguel Gamondi. Na ukiangalia Miguel Gamondi kwa Tanzania kwa haraka haraka anakula mshahara wa milioni 62.5. Manake Simba bado alikuwa na uwezo wa kumlipa hizo fedha Miguel Gamondi kwa mshahara huo. Manake ukijumlisha kwa msimu mzima hapo kuna fedha nyingi ambazo Miguel Gamondi anazipata. Kwa klabu kama Simba isingeweza kushindwa kuweza kupata kwa huduma yake. Lakini sasa hivi anatajwa kocha Ben. Ben yule ni Mkenya na nadhani watu wengi walikuwa wanamfuatilia katika michuano ya CHAN.
Anafundisha timu ya taifa ya Kenya.
Timu ya taifa ya Kenya, michuano ya CHAN amefanya vizuri sana, lakini pia ni kocha ambaye soka la Afrika analijua vizuri. Kwa hiyo ujio wa Ben katika klabu ya Simba kuna vitu vingi sana vitabadilika. Ukiitazama timu ya taifa ya Kenya, ndiyo timu ambayo katika ukanda wa Afrika Mashariki pekee iliyoweza kufunga Waarabu wa Morocco. Timu ya taifa ya Kenya ilimfunga Morocco katika michuano ya CHAN, alafu Morocco akaja kutufunga sisi wa Tanzania. Maana yake ni kwamba ni kocha wa mbinu, kocha wa mipango, kocha mwenye exposure, kocha anayejua mpira vizuri, lakini falsafa yake kubwa ni kocha ambaye anapenda kuchezea mpira. Sasa safari hii nadhani Simba ndio imepata kocha mwenye falsafa ya Simba. Fadlu Davids pamoja tangu zamani quality ya Simba, wachezaji wake kuwa bora, lakini hivi karibuni, miaka hivi karibuni, Simba ilipotea katika mfumo wake wa kiuchezaji. Ukitazama The Young Africans na Simba tangu zamani, Yanga wao walikuwa wanatumia sana mipira ya wings pembeni, wanatumia winga tangu zamani, lakini baadaye Yanga ya Nabi ikaanza kubadilika, Yanga ya Miguel Gamondi ikabadilika. Mpaka sasa mpira wa Simba na Yanga kama unafanana kwenye wanasema possession, kumiliki, jinsi gani mpira unavyomilikiwa na wachezaji. Kwa hiyo huyu kocha Ben kutoka pale nchini Kenya anatua katika ardhi ya Tanzania kuhakikisha kwamba anakuja kuziba yale mapengo ya Fadlu. Kwa nini ataziba mapengo ya Fadlu? Nadhani hiki ndicho kitu ambacho tunakizungumza sasa. Kwanza ni kocha ambaye timu za Afrika Mashariki anazijua. Lakini kingine ni kocha ambaye anawajua wachezaji wa Afrika Mashariki. Lakini cha tatu ni kocha ambaye anaitazama Simba kama klabu ya ndoto zake. Kwa hiyo ujio wa Ben anakuja kuifanya Simba sasa irudishe pira biliani. Ninaweza nikamfananisha na kocha aliyewahi kupita Simba kabla hajaondoshwa katika migogoro ya hapa na pale, ni Patrick Uchebe, ule Uchebe, ambaye yeye aliifanya Simba kucheza pira biliani. Wakati ule Simba walikuwa na wachezaji kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano walikuwa na Clatous Chota Chama, Jonas Mkude Nungunungu, wakati ule ndo anameremeta kweli kweli. Walikuwepo pia na wachezaji kina Lali Bwalya, kina John Bocco, kina Meddie Kagere, kina Emmanuel Okwi. Hao wameingia na kutoka katika nyakati hizo. Walikuwa wanafanya Simba ile inacheza mpira biliani, pira karata, pira sambusa, pira nyanya. Lakini makocha hawa wapya walioingia na kutoka, kwa mfano akaja yule Robertinho akasema pira objective. Yeye akaitoa Simba katika falsafa ya ku possession mpira, kung'ang'ania mpira, kuzuia mpira usiende kwa mpinzani, kuuchezea mpira. Yeye akasema pira objective. Maana yake ni kwamba unawapa wale wapinzani wako kucheza mpira, wewe kazi yako ni kujilinda muda mwingi, unashikilia bomba muda mwingi, kitu ambacho kwa ujio wa huyu kocha mpya Ben anakuja kuifanya klabu ya Simba sasa kurejesha ile falsafa yake ya mpira.
Sasa kwa jinsi ambavyo ulivyosikia taarifa zako, vipi kocha Matola atabaki au la?
Kwa taarifa jinsi zinavyoelezwa ni kwamba za ndani kabisa zinavyozungumza, Simba sasa wanataka kuanza upya katika technical bench. Umenielewa vizuri? Technical bench, it means that huyu Suleiman Matola amehudumu Simba kwa miongo kadhaa sasa. Makocha wengi wapya wameingia na kutoka, Suleiman Matola amebaki pale. Lakini Suleiman Matola sio kocha mdogo. Ni kocha ambaye kwanza aliwahi kucheza Simba namba 6. Nakumbuka Simba na Zamalek mwaka 2002 huko. Simba anacheza kule. Yupo pale Suleiman Matola. Ile Simba kina Victor na Mpoka Nyumba, Victor Costa. Ile Simba kina Boniface Pawassa yupo pale. Alicheza na watu wengi, kina Emmanuel Gabriel Batigo. Alicheza mpaka na kina mzee wa Kiminyio Suleiman Matola.
Madaraka Selemani.
Madaraka Suleiman. Kumradhi, Madaraka Suleiman. Kwa hiyo ni kwamba ni mchezaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu. Nikianza kuorodhesha majina ya kina Yusuf Macho Muso, wote wamepita pale Simba. Kwa hiyo huyu alikuwa anaijua Simba vizuri. Na hata baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa ni vigumu kumuondoa Suleiman Matola kwa sasa, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba iko ndani ya moyo wake.
Kwa hiyo atabaki.
Kwa sasa Simba wanataka kuanza upya.
Ataondoka.
Anaondoka. Kama tulivyoripoti, zipo taarifa pia zinazomhusu Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba. Manake Simba kuna vitu wanataka kubadilisha mfumo wao katika nafasi ya usemaji, katika nafasi ya ukocha. Kwa kama anakuja Ben kutoka pale nchini Kenya, manake naye anakuja na technical bench yake.
Kwa taarifa ambazo rasmi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo sio rasmi.
Sio rasmi. Sasa nikueleze ukweli kwamba ujio wa Ben, umeelewa vizuri? Anavyokuja, taarifa za chini kabisa zimeeleza cha kwanza vigezo ambavyo Ben anavitaka, anataka kuja na staff wake.
Yaani benchi lake la ufundi aje nalo Simba. Kwa hiyo kama anatua nalo lile benchi la ufundi, inamaanisha kwamba wale waliokuwepo katika hizo nafasi waachie ngazi. Hapo moja kwa moja sasa unaanza kuona Matola akikosa nafasi
Kwa hiyo ujio wa kocha huyu huenda ikawa tiba kwa mechi za dabi na Yanga na Simba kuanza kupata matokeo.
kabisa. Na ndio maana tulisema katika posti zetu za mwanzoni, watu wa Simba inabidi wafurahie sasa, huenda wakapata dawa ya kumfunga Young Africans, kwa sababu Ben ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye kupenda timu icheze, ni kocha ambaye anaweza akawa na nyota na Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya mpinzani wao mgumu Young Africa ambao wamewagaragaza kwa muda mrefu.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.